Makala ya kipute cha Waziri Cup kitakachoandaliwa mjini Webuye mwishoni mwa mwezi Disemba kimevutia jumla ya timu 20 kutoka eneo hilo.
And this year tutakuwa na 20 teams, and for the first time in the history of Waziri Super Cup.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mashindano hayo, Waziri Salim anasema kwa lengo la kipute hiki ni kuhusisha vijana kwenye michezo wakati huu wa likizo ndefu, ambapo vijana wengi huhusishwa na vitendo vya utovu wa maadili.
The main reason why we started this tournament ilikuwa once tunakuja nyumbani December, I used to see a lot of people are idle. Vijana tuko pale chini ya mti, wamekaa tu. So nikasema, what will I do to make sure that our watu wako occupied? So that's when we started Waziri Super Cup.
Salim Waziri akilenga kuanzisha timu itakayoshiriki michuano ya ligi humu nchini kupitia wachezaji bora watakaoteuliwa kutoka kwa mashindano hayo.
And also we are planning with the title sponsor, we are planning to have one team. We form one strong team. We sign players from all the teams that will be participating in the 20 teams. We want to form one strong team that will join the league and they'll be sponsored by the title sponsor. So that is also the main aim. We want to promote talents. That's basically it.
Hafla hiyo iliyohudhuriwa na wawakilishi kutoka shirikisho la soka humu nchini, Caleb Amwai ambaye ni katibu wa FKF tawi la Bungoma, anasema kuwa kupitia ushirikiano baina ya mwandalizi na shirikisho ni dhihirisho tosha kuwa mashindano haya yatafana, akihimiza timu zitakazoshiriki kuwa na nidhamu.
So wakati tunatengeneza fixture, it should not just be cast on a stone. Itabidi tukuwe na ushirikiano so that we make sure tournament zote zinachezwa na yeyote asikuwe inconvenienced. La mwisho ni kuomba tu ya kwamba lazima tukuwe na discipline. Sisi kama federation kazi yetu itakuwa ni kusupervise na hatuta fail kuchukua hatua mahali popote penye mtu hata mtu ana misbehave, because the essence of football ni kuleta watu pamoja. Sasa wewe ukikuja kugawa, ukikuja na personal interest, nadhani you have no room in this football.
Kwenye kipute hicho kitakachoanza rasmi Disemba 26 na kutamatika tarehe 31, mashindano hayo yanavutia michezo mingine ikiwemo raga na basketball.
Tunaenda kuintroduce basketball and rugby for the very first time. So ndo ikuwe all inclusive because sio kila mtu anachezanga mpira, ukweli uongo? The other people who have different talents. Through the tournament we are going to feed 1,000 families and tupatie wasichana 3,000 girls sanitary towels. So that is the target for this year, and specifically the title sponsors, they are going to give $1,000. That's close to 160,000 Kenyan shillings that will strictly go to hiyo mambo ya kulisha familia ambazo hazijiwezi na pia kupatia wasichana visodo.